Kuwa mstari wa mbele kuhakikisha amani na utulivu unaendelea. Na nitumie nafasi hii kabla sijamkaribisha mkuu wa mkoa kupitia maulidi haya matukufu ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoa tamko rasmi la Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Nitumie nafasi hii, narudia tena, kutoa tamko rasmi la Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Tamko lenyewe ni la kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Leo Mheshimiwa Mufti ametoa tamko la kupinga na amesema wazi Mheshimiwa Mufti, na amewaomba vijana wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu, vijana wa Kitanzania wasikubali hamasa yoyote ya kuwahamasisha eti waingie mitaani kwa sababu fulani kashindwa. Jamani, sisi ni Waislamu, tuna Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwani mmesahau Waislamu? Mungu amesema kulillahumma malikal mulki tu'ti mulka man tashau wa tanzi'u mulka mimman tashau. Qur'ani imesema, Mungu anasema ndani ya Qur'ani, anasema, anaambiwa Mtume Muhammad, sema ewe Muhammad, Allah, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kutoa mamlaka. Mungu anampa mamlaka amtakaye na humuondolea mamlaka amtakaye.
Habibina Muhammad.
Utakuwa kijana wa ajabu, utakuwa kijana umeshangaza. Eti umeambiwa kwa sababu fulani kashindwa, eti wewe ukubali kuingia barabarani ukavunjwe mguu. Kwa sababu fulani kashindwa, uingie barabarani ukavunjwe jicho. Mwenye hasara ni mama yako, dada yako. Kama una mke ulimuoa juzi tu miezi 2 au mwaka mmoja, huyo ndio mwenye hasara. Kama una mtoto wako, huyo ndio mwenye hasara, ndio atakayebaki yatima. Familia zetu za Kiswahili tunafahamiana. Unakufa leo, tumeona vitu mangapi hapa. Leo mtu anakufa baada ya kuzikwa. Tena sisi Waislamu tunazika haraka. Jamani, tumsikie, ndio haki yake huyu. Allahu Akbar, tuzike jamani. Na siku hizi watu wanasema hata kitu tusome zote tatu leo, alafu familia inakaa hapa, ameacha mtoto ngapi? Watatu, alafu mmoja kwa angalia, wallah Sheikh Hassan alikuwa mtu mwema, mimi nilisaidia sana, nitamlea mtoto mmoja. Mwingine anasema mimi nitakuwa natoa hela ya shule. Mwingine anasema mimi ndio nitakuwa na hakikisha chakula kinakuja hapa nyumbani. Kama watafanya hiyo familia ni mwezi huu. Tumeyaona, mimi niko pale BAKWATA naona kesi zinazokuja, wajane wanavyohangaika, familia tunazijua. Utakufa wewe, alafu katika Uislamu inaitwa hadhara damuka, damu yako inamwagika bure. Kwa hiyo ndugu zangu, niliona leo katika hadhara hii ya Mtume Muhammad nimzungumze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad na amani. Hii ndio anwani ya mada yangu, na hapa niishie. Lengo langu lilikuwa taka niwe na ujumbe rasmi katika siku ya leo tukufu kwa Waislamu.
Lakini niseme tu kwamba uongozi wa BAKWATA kuanzia taifa, mkoa na taasisi zote za Kiislamu, haswa nikizungumzia mkoa wa Mwanza, tumekuwa tukishirikiana sana na serikali, na sisi hilo linatupa faraja sana. Sasa niseme tu matukio haya sisi kwetu kwa serikali, maana ni tafsiri ya watu wanaopenda amani na utulivu, na jamii ya Kiislamu hapa mkoani kwetu chini ya uongozi wa BAKWATA, inawezekana wengine tusiwe na fursa ya kujua wanashiriki vipi kwenye shughuli za maendeleo na ulinzi na usalama hapa mkoani. Wanafanya kazi kubwa sana, haswa shehe wa mkoa, katibu wa BAKWATA mkoa na hata lile baraza la mashehe na halmashauri ya mkoa. Na sisi niseme leo hadharani kwamba tunatambua sana mchango wenu.
Sallu ala nabi.
Lakini la pili niseme tu, tumetoka kwenye uchaguzi juzi, Na uchaguzi ni mchakato wa kisiasa, na wote tunajua takriban siku 63 wagombea na vyama vyao na wapenzi wao walikuwa kwenye michakato ya kutafuta uhalali kwenye jamii ya Watanzania, na imetokea kwamba matokeo yametangazwa. Mimi niseme kubwa kwanza ni kuwashukuru jamii yote ya Watanzania ikiwemo jamii ya Waislamu kwa kushiriki kwenye zoezi hili na haswa kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Kampeni zimeanza mpaka zimekwisha bila kuwa na hitilafu yoyote, lakini mara kadhaa tulisikia mashehe na viongozi wa dini wakihubiri kwamba wangependa kuona uchaguzi unaisha kwa amani, na kuna maeneo tulikuwa tunasikia zinatolewa dua, kunakuwa na shughuli mbalimbali za kidini, yote hii kuombea utulivu na amani ya nchi yetu. Shehe, nimekusikia umesema tena leo, mimi niombe kufikisha ujumbe huu kwa wanamwanza wote kwa kutumia hadhira hii kwamba tuendelee kudumisha amani ya mkoa wetu, utulivu wa mkoa wetu. Na mimi Mkristo, kule tunasema kuna maandiko yanasema kwamba aulindaye mji bila kumtegemea Mungu anafanya kazi bure. Kwa hiyo vyombo vya ulinzi na usalama vipo, lakini msingi wake ni jamii. Ukivitegemea vyombo tu vya ulinzi na usalama vyenyewe haviwezi kazi. Mkoa wa Mwanza una wananchi takriban milioni 3.5 kwa sasa, lakini vyombo vyote vya ulinzi na usalama ukivijumlisha hawafiki watu 100,000. Sasa katika utaratibu huo unategemea ulinzi utafanyikaje kama jamii yenyewe haijaamua kuweka utulivu na amani? Kwa hiyo kubwa hapa ni sisi wenyewe wanajamii, na mimi nitumie hadhara hii kuwaomba wananchi wote wa Mwanza. Lakini tukio hili la leo, na viongozi wa dini wabobezi hapa wamesema Mtume Muhammad ni asili yake ni amani, na ndio amani mwenyewe, na hata mafunzo yote ya kidini msingi wake ni amani, na kila kitu kimejikita kwenye amani na utulivu. Kwa sisi tunachokitegemea ni kwamba wananchi wote tutashirikiana kuleta amani na utulivu kwenye jamii yetu. Lakini kubwa zaidi niseme, katika mkoa wetu wa Mwanza kuna maendeleo makubwa yanakuja. Nitoe rai na nisisitize, tujihusishe kwenye elimu ya watoto wetu, lakini kuwafundisha vile vile tabia njema. Dunia ya sasa haina mipaka ya mambo haya ya kisasa, na sisi wengine tunaona madhara wanayopata watoto na vijana, na mimi nasema tuendelee kusisitiza miongozo ya dini, itatuokoa, itatusaidia kwenye taifa letu. Baada ya kusema hayo, niwapongeze sana kwa maadhimisho haya, na mimi najua tutakuwa pamoja na shehe ndugu yangu kabisa. Na mimi nilipoanza kazi mwaka 2006 ya ukuu wa wilaya ya Kigoma, siku nimefika tu, mtu wa kwanza kunipokea alikuwa marehemu mzee wetu Sheikh Kabeke, akiwa shehe wangu wa wilaya. Sasa imetokea nimekuja Mwanza, shehe wangu tena mimi nikawa mkuu wa mkoa na shehe wangu wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke. Kwa hiyo mimi naona kama ni baraka kubwa, lakini na ndugu zangu wengi sana. Kwa mimi niwaombe ndugu zangu, tuendelee kushikamana, tuwe wamoja, tudumishe amani na utulivu wa mkoa wetu, lakini kubwa zaidi tufanye kazi. Vijana tufanye kazi, wanaopata fursa ya kusoma basi wasome ili kuweza kupambana na hii dunia ya sasa.
Katika namna ambayo ni ya kiadilifu zaidi.